Ndugu zangu, leo tunazungumzia mada ambayo tumeiandaa inayotuhusu sisi wanawake. Tunazungumzia saratani kwa wanawake na namna gani saratani inapatikana na namna gani haina kinga. Kwa wastani ni kwamba tunazungumzia kwamba saratani haina tiba, ila ina tiba ila haiponi, na saratani si maambukizi. Kwa hiyo saratani haiambukizi, ila ina visababishi ambavyo vinaweza ukajikinga navyo. Ndio maana nikasema jamani, tuwe makini tusikilize, kwa sababu sasa hivi katika watu wanawake 10 hukosi wanawake wawili au watatu ambao wana saratani ambazo zinawashika wanawake. Saratani ni nini ndugu zangu? Saratani ni ugonjwa ambao sio wa kuambukiza, ni ugonjwa ambao unajitengeneza na cells zako wewe mwenyewe, yani chembe chembe za mwanadamu, chembe chembe hai zako za mwanadamu ambazo unaishi nazo wewe kila siku, lakini zinakuwa mara nyingine zinaongezeka na kukua kwa haraka, kwa kasi kubwa bila kizuizi, na zinakwenda kushika kwenye mahali ambapo pataamua, mahali popote pale inaweza kushika. Lakini kwa sisi wanawake, kutokana na hali za udhaifu wa afya wetu tunazopata kwa sababu ya kuzaa mara kwa mara na hali nyingine ambazo tutazizungumza huko usoni, hii inatuataki, inatupata sana wanawake saratani katika viungo vyetu vya uzazi. Kwa hiyo tunazungumzia sana saratani kwa wanawake. Kuna saratani aina ngapi kwa wanawake? Saratani ya kwanza tunaweza kusema ni saratani ya matiti. Ndugu zangu, tuko pamoja, tunaelewana? Lakini kuna saratani ya matiti, kuna saratani ya kizazi, yaani ndani ya fuko la uzazi kunapatikana saratani. Saratani maana yake kensa kwa jina jingine. Kwa hiyo tukisema kensa ndio hiyo saratani. Kwa hiyo tunaongelea kensa kwa akina mama. Kensa ya matiti haipati mwanamume. Ndio maana tukasema tunazungumzia magonjwa yetu sisi wanawake. Tunaomba sana msikilize ili atakayepata ujumbe akamueleweshe mwenzake. Hii hali sasa hivi inakwenda kwa kasi mno. Madaktari wanaendelea kufanya kazi nzito na bado tiba haijapatikana ya kuponya. Kwa hiyo tunatakiwa tusikilizane vizuri, nini tufanye. Kuna saratani ya matiti ambayo saratani ya matiti inapatikana hata kwa umri miaka 10, 12, 13, 14 na kuendelea. Kwa hiyo saratani ya matiti hawapati mtu mzima tu ambaye ameshazaa. Saratani ya matiti anapata hata msichana mdogo ambaye yeye hajazaa, kuanzia miaka 9, miaka 10, miaka 12, 14, na ziko nyingi. Hata hapa Tanga kuna takwimu zipo, wanapatikana sana wasichana ambao hata kubale hawajabale, lakini wamepata saratani. Kuna saratani ya fuko la uzazi. Ndugu zangu, fuko la uzazi limegawanyika katika sehemu nne kubwa. Kuna fuko lenyewe la uzazi ambao lina nje na ndani, kuna mirija ya uzazi, kuna shingo ya uzazi, kuna fuko la mayai ya uzazi. Kwa hiyo kuna saratani ya fuko la uzazi ndani, kuna saratani inapatikana kwenye fuko la mayai ya uzazi. Vile vile kuna saratani inapatikana kwenye shingo ya uzazi. Hizi ni aina nne za saratani. Vipi unaweza ukajigundua au dalili zake zinakuwaje? Mara nyingi saratani ya matiti huwezi kujigundua kwa haraka, ila kwa kujichunguza. Ndio hapa nilisema tuwe na utulivu ili tuweze kuambiana vizuri. Mwanamke, unapoishi katika maisha yako ya kila siku, unatakiwa uwe unajichunguza viungo vyako vya mwili vyote viko sawa sawa, viko kama kawaida vilivyokuwa vimeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah tukijaliwa kesho tunaweza tukafanya ile wanaita nini, tukaweka tukajua tukaonyesha kwa vitendo namna gani jinsi gani ya kujipima saratani ya matiti. Uangalie vipi matiti yako na uweze kujua kwamba hapa nina uvimbe ambao sio wa kawaida na haraka niwahi kwenda hospitali. Na saratani ya kizazi Vile vile huwezi kuigundua haraka, ila utaanza kupata maumivu, maumivu ya kiuno, maumivu ya mgongo, maumivu ya chini ya tumbo la kizazi, na hata kuwa na miguu, unasikia misuli inauma sana, miguu inauma sana. Na baadaye unaweza kuanza kupata mfumo wa hedhi unaharibika, inakuwa sio hedhi tena, ni damu ambayo inatoka ukeni mara kwa mara. Katika maumbile ya mwanadamu mwanamke, hedhi hutoka mara moja kwa mwezi, na tarehe, kila mtu ana tarehe yake. Katika mzunguko wa siku 28, wanawake wengine siku 21 na wanawake wengine siku 30. Na anaweza kutumia siku 6, 5, 4, 6, 8, 10. Lakini ukiona mara moja umeshapata damu mara tatu na ni nyingi vile vile, lazima hiyo uanze kuona wasiwasi na uende hospitali ukachunguzwe kwamba hicho ni tatizo gani. Na vile vile saratani ya shingo ya uzazi. Saratani ya shingo ya uzazi dalili zake utaanza kuziona pale unapokuwa kufanya kitendo la jimai. Mtu anakwambia nikikutana na mume wangu ninapata maumivu makali, au baada ya tendo, au baada ya tendo kuona damu inatoka sehemu za ukeni. Hili ni ishara ya kuanza kwenda haraka hospitali na sio kukaa kusema ah, hii itapita tu. Hapana. Kwa hiyo saratani ya shingo ya uzazi, tumesema kensa haiambukizi kwa sababu haina bakteria. Bakteria ndiyo wanaoambukizwa. Maradhi yoyote ambayo yana bakteria, virus huwa yanaambukiza, lakini hii sio kwamba ni ya kuambukiza kwa sababu hamna bakteria yoyote. Lakini basi kuna nyakati kwa sisi wanawake tunatakiwa, unaweza ukajizuia ukaikinga kidogo, kwa sababu ina visababishi. Yaani haina kwamba kuna kitu gani zaidi, wameshindwa wataalamu kujua kwamba hasa sababu yake ni nini, lakini kuna visababishi, na ndio maana tukasema tuwe na utulivu, tusikilizane. Visababishi ni vingi kwa mwanamke katika kensa ya shingo ya uzazi. Tunaambiwa moja, wataalamu wanatuambia mwanamke atakayeanza vitendo vya kujamiiana kungali mapema chini ya miaka 15, na mwanamke ambaye anaweza kwenda kufanya jimai na wanaume zaidi ya mmoja, leo huyu, kesho huyu, kesho huyu, kesho huyu, hiki ni kisababishi. Tunaendelea kwamba kisababishi kingine, huu umri mdogo tuzingatie sana. Wako wanaopata hii kwa umri mdogo, kwa sababu umri mdogo lazima atadanganywa na watu wengi wengi. Kwa hiyo hapa hapa naomba tuzingatie na kuhakikisha kwamba tunalea watoto wetu vizuri, watoto wawe wametulia na watoto wasianze katika habari za kujamiana na mtu huyu na huyu na huyu, ndio baadaye kwa umri mdogo mtu anaanza kupata saratani. Na saratani hii ya shingo ya uzazi, kwa nini tunasema inaweza ikapatikana kwa mwanamke ambaye anakwenda na huyu na yule na yule na yule? Kwa sababu kila mwanamume ana tabia zake. Leo ana huyu, jana alikuwa na yule. Wapi amechukua wadudu hatuwezi kujua, kwa sababu moja ya kisababishi cha saratani ya shingo ya uzazi ni magonjwa ya kuambukiza yanayodumu muda mrefu katika hiyo sehemu. Kwa hiyo kama mtu anapewa magonjwa ya kuambukiza yamedumu pale kwa muda mrefu, ima hayatibiwi au yanatibiwa sio kikamilifu, moja kwa moja inakuwa ni kisababishi, kwa sababu bakteria wanashambulia ile sehemu, nyama zile za umbo la binadamu, na ile kensa nayo ni cells ambazo zinakimbilia pale kwenye eneo husika. Matokeo panafanya kidonda au uvimbe, na hapo hapo saratani ndio inachipuka. Kuna mdudu mmoja ni virus. Huyu virus wenyewe wataalamu wamempa jina, anaitwa Human Papilloma Viruses. Human Papilloma Virus ni mdudu mbaya sana huyu. Mdudu huyu anapatikana katika sehemu ya haja kubwa. Ndio maana nikasema jamani, hili somo ni muhimu, ni very sensitive, tusikilizane. Kuna tabia Ambazo maustadhati wetu mara nyingi huwa tunakaa wanatuhusia sana hizi habari, na tumeshawahi kuifundisha hii mara kwa mara. Tabia ya tendo ya liwatu, tabia ya ulawiti inasababisha mdudu huyu anaishi katika mazingira yale ya haja kubwa. Kwa hiyo anatoka kule, anachukuliwa kutoka sehemu ile, anaenda kupelekwa katika sehemu hii. Kwa hiyo anatulia kutokana na hali ya mazingira ya pale sehemu za uke, kulingana na joto lililokuwepo, anastawi pale, anaanza kuumiza zile sehemu mpaka anafika ndani ya shingo ya uzazi, anaanza kuijeruhi polepole, na huku nako kinga zako za mwili zinaanza kushuka. Matokeo zile cells zinakusanyika pale, saratani inaanza. Kwa hiyo wakija wakipima, wakiangalia, wanamkuta huyo mdudu anaitwa papillomata viruses. Kwa hiyo ndugu zangu, dunia yetu kama hivi sasa hivi ni utandawazi na imeharibika sana. Watu wengi hili tendo linaonekana la kawaida, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukataza jambo ikiwa halina madhara. Lina madhara makubwa. Kwa hiyo hili pia linatupelekea huyu mdudu amekuwa ni sababu kubwa ya saratani za shingo za uzazi. Kwa hiyo tumesema pia kupata maambukizi mara kwa mara na yasiyotibiwa kikamilifu. Dalili gani nyingine utaipata katika saratani ya shingo ya uzazi? Ni kutokwa na uchafu sehemu za siri, kutokwa na damu mara kwa mara, kupata maumivu katika tendo la ndoa au baada, au kutokwa damu baada ya tendo la ndoa. Ukipata haya ndugu yangu, haraka uwahi hospitali na uende kuchunguzwa haraka, kwa sababu sasa hivi ongezeko la saratani ni kubwa mno kwa wanawake. Tumesema ile saratani ya matiti huwezi kupata dalili ila ujichunguze. Kwa hiyo unaendelea kupapasa, unatakiwa ulale chali. Unapolala chali ukiwa huna nguo kwenye sehemu zako za matiti, mkono wako wa kwanza wa kushoto unaweka juu kichwani na mkono wako wa kulia unaendelea kupapasa titi. Sawa eh? Unapapasa titi kulizunguka ukiwa unaangalia kama utakuta uvimbe. Kwa hiyo unapapasa titi kulizunguka, ukiona kuna kauvimbe kama gololi, haraka nenda hospitali umwambie daktari, nimeona kwenye titi langu kuna uvimbe mdogo kama gololi. Watakuchunguza na haraka sana waweze kufanya. Ni kwa nini tunasema haraka uende hospitali? Saratani ina stage 4. Kuna stage ya kwanza, stage ya pili na stage ya tatu na ya nne. Yaani hatua ya kwanza, hatua ya pili na hatua ya tatu, hatua ya nne. Unapogundulika saratani katika hatua ya kwanza, yani stage 1. Nimekaa vibaya Musa? Endelea. Hala. Niendelee. Naonekana si nilikwambia mwanzo. Sawa. Sawa ndugu zangu, tuko pamoja. Ehe. Saratani ya matiti huwezi kuigundua kwa dalili, ila wewe mwenyewe ujichunguze. Kwa hiyo unafanya kazi ya kujichunguza kila unapokoga au unapovaa nguo, unajikuta wewe unatakiwa ukae na kujichunguza sehemu za mwili wako. Hili jambo nalirudia mara nyingi kwa sababu tuweze kugundua maradhi haya katika hatua ya kwanza. Saratani inatibiwa katika stage 1 na stage 2. Saratani inapofika stage 3 na 4, ndugu yangu, haina matibabu. Tiba ya saratani, saratani haitibiwi ikapona moja kwa moja, lakini inapunguza kasi ya kudhalilika na maradhi yale. Utashindwa kufanya kazi zako, utashindwa shughuli zako za kikawaida huwezi kufanya, na maumivu ni makali, utaendelea kuwa kitandani. Kulingana na hali ya maisha ilivyo, hakuna ndugu ambao watakaa wawe wanakuuguza wewe wasifanye shughuli zao. Kwa hiyo ni bora zaidi tuhakikishe kwamba tunajitazama, tunajichunguza, tunakinga kama hizo kinga nyingine nilizosema. Hii saratani ya kizazi, samahani. Saratani ya kizazi ndani ya kizazi, yani ndani ya fuko la mwanamke.
Hii tunaambiwa inapatikana zaidi kwa wanawake kuanzia miaka 50, 55 kwenda mbele. Kwa sababu gani? Mwanamke wa miaka 50, 55 kwenda mbele ni mwanamke ambaye ameshafikia tunaita menopause, ameshafikia umri wa kukoma hedhi. Wakati wa kukoma hedhi pia kunakuwa na maradhi hayo. Kwa hiyo utakuta mwanamke wa miaka 50 alishakoma hedhi yake, ukimsikia anakuambia mbona leo nimeona damu au nimeona hedhi tena, lazima haraka ustuke kwamba huyu alishakoma hedhi yake, halafu kwa nini leo inarudi? Haraka pia umpeleke hospitali waende wakachunguze, huenda ikawa ni saratani ya mfuko la uzazi. Kwa hiyo ndugu zangu, saratani ina matibabu, lakini matibabu yake sio ya kupona kabisa, ila yanasaidia kusambaa saratani isisambae sana, kwa sababu tumeshasema kwamba zile ni chembe hai ambazo zinaongezeka na kukua kwa haraka, kwa kasi kubwa mno, bila kupunguza kasi. Kwa hiyo inachofanyika madaktari wanapotibu ni kwamba wanachoma ile mionzi au kuna sindano za drip, inategemea ni stage gani umeenda nayo, ni stage 1 au ni stage 2. Lakini utakapofika kwenye stage 1 ni bora zaidi. Unapofika kwenye stage 2 pia wanapata matibabu. Kwa hiyo kawaida saratani ina kitu tunasema metastasis, yaani kusambaa kama mizizi, inasambaa kwa haraka kama mizizi. Kwa hiyo ukiona uvimbe uko hapa, ujue tayari mizizi imeshasambaa kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo wanachofanya matibabu, na ndio maana tunasema uende katika hatua ya kwanza au ya pili, mizizi haijakwenda mbali sana. Kwa hiyo inapokuwa saratani imeshika kwenye shingo ya uzazi, wewe ukishagundua kwamba hii ni saratani, tayari mizizi imeshaanza kupanda juu kwenye kizazi chenyewe na kwenye kuta za ndani, inataka kwenda kwenye kibofu na kupanda juu zaidi. Kwa hiyo kabla madhara hayajafika zaidi, unatakiwa ufike kwenye stage 1. Kama ni saratani ya kizazi, haraka wanatoa kizazi, unaanziwa tiba ya mionzi, mizizi haitembei tena, basi unaendelea na matibabu, maisha yanaendelea. Kwa hiyo haitapona kabisa kwamba kama vile malaria, hapana, lakini itakusaidia wewe kuendelea kuwa na afya yako na kufanya kazi zako kama kawaida. Kwa hiyo ni bora zaidi kujichunguza unapoona tofauti yoyote, ima kwenye matiti au unaona kutokatokwa damu ukeni mara kwa mara bila mpangilio na damu inakuwa nyingi, haraka uripoti kwa daktari. Kingine ndugu zangu, tuliposema kwamba saratani ina visababishi, visababishi ni hawa bakteria ama virusi katika sehemu ya uke wa mwanamke unatakiwa usafi wa hali ya juu. Kwa hiyo ndio maana tumeliweka hili somo. Ninazungumza hivi kwa sababu haya ni maumbile tulionayo. Hakuna matusi katika utaalamu wa medical. Madaktari tunasemaga hatuna matusi. Ili tueleweshane lazima tuambiane. Usafi wa hali ya juu unaweza kukusaidia wewe kutokuwa na magonjwa ambukizi katika sehemu zako za siri ambazo ikaja kuleta visababishi sasa vya wewe kupata saratani. Mnajua saratani sio kitu kikubwa, ni kitu kidogo sana. Mmeshawahi hata kwa wanaume au mtu yoyote umesikia anasema chanzo alitafuna mfupa tu ukakita kwenye jino au kwenye fizi. Si umeshaona hizo ndugu zangu? Pale pale ikawa ni sababu. Kidonda kidonda kinaambiwa nenda Muhimbili, Muhimbili saratani. Kwa hiyo mwili wa binadamu hautaki mchezo mchezo. Naomba ndugu zangu pia niwahusie. Mfanya biashara anafanya biashara zake, wanauza vijiti vya meno, si wanafanya biashara wanapata pesa, na wewe unafurahi kwamba nikishakula nyama mimi nachukua kijiti ninachokoa meno yangu ili niwe safi. Ile sio sahihi kwa sasa. Mwingine anachukua hata pini za hijabu, akishakula anachokoa. Kwa hiyo unaweza ukakita fizi yako mwenyewe ukaifanyia kidonda pale. Kidonda pale pale wakakutana na bakteria wa mdomo. Hatujui usafi wako wa mdomo uko kiasi gani, tayari ikawa ni sababu ya saratani.
Kwa hiyo saratani iko nyingi mno, na hii saratani tulisema haiambukizi, ila saratani inafata ukoo. Saratani haiambukizi, ila saratani inakwenda kwa ukoo. Wataalamu wanasema genetic, yani inasambaa hivi. Kama wewe unajua mbona baba hakuwa nayo, huenda babu alikuwa nayo. Babu hakuwa nayo, baba yake babu alikuwa nayo. Lazima ndani ya ukoo. Sasa ndio maana tunasema tuishi kwa kujiangalia vizuri, kwa sababu hujui baba yake babu alikufa kwa nini. Wazee wa zamani hakuna taaluma za kujua, atakwambia alishindwa kumeza tu, kumbe alikuwa na saratani ya koo. Kwa hiyo hatuna history za nyuma za kupita tukajua kwamba babu yake babu alikufa na nini. Wengine unaambiwa aliuliwa na kidonda tu. Zamani tukisikia wanasema kidonda ndugu, sio kuna donda ndugu, kumbe zilikuwa ni saratani. Kwa hiyo katika koo zetu hizi nyingi sana saratani haikosekani kwenye ukoo. Kwa hiyo tusitengeneze visababishi ambavyo vinaweza vikatuletea saratani, ima saratani ya shingo ya uzazi, ima saratani ya matiti. Hiyo huwa inatokea katika genetic tu na huwezi kuizuia. Lakini katika hali ya usafi, kuanza kupatapata sijui fungus vitu gani, na hii pia naomba sana ndugu zangu, hii elimu iwafikie waume zetu majumbani, na sio elimu tu, tuwasaidie pia usafi, na tuwasaidie elimu ya utulivu, na pia tuwape hizi elimu za liwatu. Jamani, habari ya liwatu iko mbaya sana. Tuwaambie kumbe kuna mdudu unaweza ukamhamisha sehemu nyingine ukampeleka sehemu ya mke. Na hata hizi liwatu wanafanya wenyewe mke na mume, ukiona kwamba ni starehe, lakini kumbe unahamisha kitu kingine kule, ukileta mahali pengine kinashambulia shingo ya uzazi. Unakwenda hospitali unaambiwa mbona shingo yako ya uzazi ina kidonda, hebu nenda Bombo kafanyiwe. Wanapoenda Bombo wakiangalia wanakuta wanaambiwa hii saratani, nenda Muhimbili. Utakayeumia ni wewe. Yeye amesha starehe, lakini utakayeumia ni wewe. Sisi tuko katika high chance, yani tuko kwenye hatari kubwa wanawake kupata vigonjwa vya sababishi. Tuna saratani ya mwisho hapa, muda naona umekwenda.
Sawa sawa kabisa.
Na saratani ya mwisho muda umekwenda. Somo hili ni refu, nimejaribu kulisummarize tu kidogo ili tuweze kupata tu kidogo, lakini tutakapopata utulivu inshallah katika madarasa yetu tutalizungumza vizuri taratibu. Kuna saratani ambayo inapatikana wakati wa kubeba ujauzito. Hii mimi nafikiri watu watakuwa wengi hawajaisikia. Saratani inapatikana wakati wa kubeba ujauzito. Ndiyo maana tunasema unapojihisi tu umepata ujauzito, usifurahie kwanza, nenda kliniki, nenda kwenye vipimo, utafanyiwa kipimo cha picha ultrasound, utahakikishiwa kwamba mimba yako ni salama na ndio mimba yenyewe. Kwa hiyo ile ile mimba inaweza ikatunga, fuko la mtoto likatunga pale, lakini ndani hakuna mtoto. Kuna vitu vinakuwa vimeota ndani ya fuko la mtoto na sio mtoto. Kwa unaweza kukaa na dalili ni zile zile, unatapika, unajisikia hivi, unajisikia hivi. Lakini ukifanyiwa ultrasound anakuambia hii sio. Ukienda kwa madaktari wanaifahamu. Kwa hiyo huwa wanaingia theater na kuyatoa. Yanakuwa kama mayai ya mende fulani au kama uyoga uyoga ulioota ndani. Kwa hiyo hii nao pia ni aina nyingine ya saratani. Ndugu zangu, muda umekwenda na hata hivyo nyinyi mmechoka. Naomba leo tumezungumzia kifupi. Inshallah tutakuja jaliwa safari nyingine tutazungumza, au kesho tukipata muda tunaweza tukaendelea vizuri na tukaonyesha jinsi gani ya kujipima saratani ya matiti inshallah.
Haya, naomba nisogezee.
Mic. Hii hapa isa.
Naanza kukupa muda uliangalia swali lako, kama utalijibu sasa hivi utaniambia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukrani zetu kwa Dr. Mwanaidi, katika muda mfupi ametupa mambo mengi. Tunajua muda umeshasogea, lakini kwa haraka haraka ukiangalia sababu za kupata kensa alizozitaja dokta hapa zote ukiangalia zimezunguka sana kwenye mambo mawili, moja wapo ni uzinifu na nyingine ni liwato, mambo ambayo Uislamu umeyaharamisha tena vikali sana.
Sababu mojawapo ya kupatikana saratani hizi ni mtu kuwa na mahusiano ya matendo ya ndoa na mtu zaidi ya mmoja, alikuwa na watu wengi. Kwa ufupi ndio hiyo zinaa. Kwa hiyo kumbe katika madhara ya zinaa mojawapo kusababisha kensa. Haina maana kila aliyepata kensa ni sababu ya zinaa, tunasema ni moja kati ya sababu. Amesema panawezekana sababu nyingine pia. Na jingine amelisema kwa wazi kabisa suala la liwafu, kwa sababu uchafu unatolewa sehemu ile kwenye kinyesi na inakuwa ni sababu baadaye ya kwenda sehemu ambayo isiyohusika. Kwa hiyo lile liloliharamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanadamu walipoamua kulifanya, ndiyo haya leo yani ni majanga. Jengine amegusia hapa aina nyingine ya mauvimbe ya kensa, ambapo mtu anaweza akajihisi ni mjamzito akapata ishara zote. Jamani, wanawake wengi wanakwenda kwenye ushirikina hapa. Anasema alikuwa na mimba imegeuzwa, sasa hivi limefanyika dude. Ni maradhi tu haya, sio kurogwa kwa watu humu jirani zako, ukaenda ukahangaika kwa waganga. Ndiyo maana nenda hospitali, na watu wanatolewa mizigo mikubwa kuliko hata mpira watu wanayochezea nini hii. Ukweli kama alivyosema, muda tumeufinya sana, lakini ilikuwa kuna mambo mengi ya kuelimishwa kuhusu yani hili gonjwa. Nitalijibu niliseme haya.
Tajibu mara moja.
Kuna swali moja hapa limekuja katika mada hii ya saratani, linasema, anasema asalamu alaikum, mwanamke mwenye saratani ya matiti akibeba ujauzito anaweza kunyonyesha mtoto? Swali ndio hili hili, likishakujibiwa tutakuwa tuko kwenye kufunga. Karibu Dr. Mwanaidi.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru ndugu yetu aliyeuliza swali hili, Allah amlipe kheri zake. Mwanamke ambaye ana saratani ya matiti ataruhusiwa kunyonyesha mtoto kama kawaida, isipokuwa atakuwa kwenye hatua gani, iko kwenye stage gani? Kwa sababu itakapofika stage ya pili au ya tatu, lazima utakuwa titi hilo lina maumivu makali na hutoweza hata we mwenyewe kunyonyesha. Lakini unaweza kumnyonyesha endapo umesikia ni kauvimbe kadogo ambako hakana madhara yoyote katika kunyonyesha, basi ni ruksa kumnyonyesha mtoto na mtoto hawezi kupata madhara yoyote kwa sababu saratani haiambukizi. Lakini tunaomba zaidi jamani, kuanzia sasa kila mwanamke kila siku awe anajichunguza, akili zetu zisiwe kwenye mambo mengi sana. Mitandao ndio imeshika hatamu, vipodozi, mambo gani, watu wamesahau afya. Kila siku hakikisha unapokuwa mwenyewe ndani, jichunguze wapi pana tofauti. Hali ndugu zangu, hali ya saratani inakwenda vibaya. Madaktari wote sasa hivi wanahangaisha vichwa kwa saratani. Hali kwa wanawake saratani ni ngumu mno. Unapoona mara tu mahali pana kauvimbe kidogo, nenda hospitali haraka ili tuweze kuwahi hizi stage na tupate matibabu, tuweze kusogeza maisha yetu kama kawaida, kwa sababu kifo ni kadari, Allah ameshakadiria. Sasa kama wewe umepangiwa ufe 2030, utaanza kuugua leo 2022, uteseke na maumivu mpaka 2030. Ila ukijua mapema, wanapunguza ile kasi, maisha yako yanaendelea mpaka Allah atakapokuita 2030. Asanteni.